Halo mister. Mimi kutaka bodyguard. Ndio. Unajua kwa sababu kuna pesa ambazo tulikuwa tumegawanya. Sasa nikajikuta mimi na wazulumu wenzangu. Ndio. Kwa hiyo usalama lazima. Ndio maana nikahitaji unitafutie bodyguard ambaye atanilinda na hawe makini kabisa. Wewe unajua masuala ya kibiashara, kwa sababu lazima nipate ulinzi thabiti. Ni michongo ya hapa hapa mjini. Ndio. Hakuna tabu. Baada ya nusu saa, mister. Sawa sawa. Nusu saa. Sawa. Hamna shida, utanitaarifu basi. Mimi niko nyumbani. Nahitaji kutoka baada ya muda sio mrefu. Sawa sawa. Watakoma mwaka huu. Mimi ndo mtoto wa mjini.
Hey, hodi hapa. Ah, mheshimiwa. Kwema? Vipi mheshimiwa?
We ni nani ambaye unaingia hapa nyumbani kwangu bila utaratibu?
Ah, mheshimiwa, mimi ni yule kijana yule aliyokuwa anahitajika kuhusu bodyguard.
Sawa sawa.
Kwema lakini?
Sawa sawa. Kwema kabisa.
Habari yako mheshimiwa?
Hebu kaa hapo tuzungumze mara moja. Ehe. Muda mrefu sana. Na sijui kwa sababu gani umechelewa.
Mheshimiwa, usihofu, nishafika tayari. Mimi ndo bodyguard.
Sawa sawa. Nafikiri watapata tabu sana mwaka huu hapa.
Ah, kwa hapa mheshimiwa, wala usiwaze, wala usijali.
Sawa sawa.
Mimi nishakanya watu wengi sana. Sana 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 sana. Matuma mimi nilimkanya.
Twende, inatosha. Twende, twende.
Unamjua yule?
Huyu ndio itakuwa mmojawapo ametumwa katika wale matajiri niliowazunguka katika ile pesa. Sasa ninachohitaji ni shingo yake uniletee mara moja. Nenda. Pumbavu kabisa. Wataula wachuya. Nasema nenda. Kaniletee kichwa chake hapa. Pumbavu kabisa.